Habari, naitwa Restituta Martin kutoka Wasafi Media. Kama unakumbuka, siku chache zilizopita nchi yetu iliingia kwenye taharuki kubwa baada ya tukio la mauaji la mume kumuua mke wake lililotokea huko Mwanza. Lakini pia leo kuna tukio jingine jijini Dar es Salaam. Tumefunga safari mpaka Ukonga Mazizini, na hapa kuna tukio limetokea la mauaji. Inasadikika kuwa mume anayefahamika kwa jina la Juma Sugaje amemuua mke wake Sara Chitemo. Kwa taarifa tulizopata zaidi kutoka kwa ndugu, jamaa pamoja na watoto wa marehemu, inasadikika kuwa walikuwa wakigombania shilingi 600,000 ambazo mama alizipata kutokana na biashara yake. Lakini pia inasemekana kuwa baba alikuwa akizitaka fedha hizo kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Baada ya ugomvi huo kutokea wa kugombania shilingi 600,000, baadaye walipatana na muda wa saa 4 usiku wa jana baba alimsindikiza mama kuelekea kwenye biashara zake. Baada ya muda mwili wa mama uliokotwa ukiwa na majeraha ya visu, na inasadikika kuwa baba ndo aliyetekeleza mauaji hayo. Lakini pia mpaka sasa baba haonekani na hata akitafuta kwenye simu zake hazipatikani. Tunaendelea kukuhabarisha kila linaloendelea katika eneo hili, kama ulivyosikia majirani, ndugu pamoja na mtoto wa marehemu. Endelea kutufuatilia.
Ilikuwa mida kama hii. Nikaona nikaa ndani nimekaa na kunywa chai. Nikaona mtu anaingia ndani anafunga nini? Mlango. Nikasema kwa nini Mama Maria? Akasema si huyu ananipiga. Wakati huo Mama Maria ana damu hapa. Wakati huo akampiga wapi mme wake hapa, damu zinatiririka. Ikabidi mimi na yeye na Mama Maria tuanze kukandamiza nini? Mlango ili mwanaume asiingie ndani, asije akaja kutupiga wote. Wakati huo mimi sina nini? Sina nguo. Ikabidi tuanze kukandamiza mlango mimi na Mama Maria ndani, tukiwa mimi na marehemu. Umekandamiza ule mlango huku namuita mama, mama, njoo tusaidie. Watu wanataka kuuana huku ai, njoo tusaidie. Ikabidi mama akaja. Alivyokuja akasema mimi siwezi kumtoa, ngoja nikamwite nani? Baba yenu. Wakati wote tunapambana kusukuma mlango, naye anausukuma mlango. Baada ya hapo watu wakaja wakamtoa wapi? Wakamtoa nje. Kumtoa nje na sisi ndo tukatoka mimi na Mama Maria. Walivyotoka wakarudi tena huku. Walivyorudi huku wakakaa hapo, wakasema tumesameheana, mimi nisamee mke wangu sijui nini na nini. Yule mwanaume alivyotoka hapo akaenda kalala huko nyuma ya nyumba. Kwa sasa tena kilichoendelea hapo ndo basi tena.
Kulikuwa kuna ugomvi mwingine mpaka ikawa hivyo, au ni swala lile lile la kugombania hela?
Swala la hela, yeye alikuwa anataka achukue zile hela. Baada ya kuzichukua zile hela Mama Maria akazipeleka pale gengeni, hela na simu. Ndo akakimbilia kule kwangu.
Kwenye genge la Mama Njiwa.
Kwenye genge la Mama Njiwa.
Mama Njiwa, mwiteni Mama Njiwa.
Jana alikuwa hayupo, alikuwa mdogo wake.
Kwa hiyo mdogo wake Mama Njiwa.
Ndiyo, baada ya hapo kwa sababu mume wake alikuwa anatiririka damu, akakaa akasema mdogo wangu nimekuja kufuta damu zilizokuwa zimetiririka mlangoni kwangu. Akafuta, akaondoka. Jioni yake akaenda kwa Mama Molinho. Alivyoenda kwa Mama Molinho, baada ya kurudi akasema mimi mwenzenu nimechoka. Ona kila siku anavyonipiga, angalia haya maalama. Hadi kafunua hadi tulikuwa tunafanya tunamwangalia kwenye paja. Mimi nataka nifanye niondoke. Wakati akambeba mwanae mgongoni mida ya saa 12 mara ya mwisho kuonana naye yani hapo.
Yaani mwanamke ndo alikuwa anaonyesha alama alizokuwa anapigwa.
Ndio alizokuwa anapigwa, sema kila siku wewe mbona alama ninazopigwa mimi kila siku, nimechoka nataka niondoke. Saa 12 mara ya mwisho kuonana naye Mama Meli.
Bado tuko Ukonga Mazizini jijini Dar es Salaam, tunakuletea kwa ukaribu kabisa habari kuhusiana na tukio hili la mauaji lilotokea. Na hapa niko na mtoto wa marehemu, ni mtoto wa pili. Atatuambia anaitwa nani na pia tutaongea naye mengi zaidi. Unaitwa nani?
Naitwa Baraka.
Baraka nani?
Baraka Harold Chitemo.
Unasoma darasa la ngapi?
Nimemaliza
Darasa la ngapi?
la saba.
Na vipi mara ya mwisho kuonana na mama ilikuwa lini?
Ni jana. Jana walikuwa wanagombana hapo. Chanzo ilikuwa ni hela. Kwa sababu alikuwa anataka atume nyumbani ile hela. Kwa hiyo yeye baba akaa anataka ile hela, achukue ile hela. Unaona? Mama akaa anakataza ile hela, anasema mimi nataka nitume wapi nyumbani hii hela. Unaona? Alivyoona mama sasa, mama akaja pale kwenye kochi lile pale. Akaa anahesabu hela. Akamrukia mgongoni. Akaa anataka kuchukua zile hela. Unaona? Kukaa kuna wengine tu hapo na wengine tukaa tumekaa nao hapo. Akaenda kwa Mulia na mimi nikaenda kwa Mulia. Tukaja mpaka hapo hivyo akaa anataka kunipiga.
Mama akakimbia akaenda kule. Alivyoona baba anataka kunipiga akachukua ufagio akaenda kumpiga hapa hivi. Ana ngeo. Ndio ikabidi aniache, akaanza kumfukuzia mama. Akamfukuzia mama, kuna nyumba moja ile pale kubwa ile, ndo akaenda kuingia pale. Mama akaingia mle ndani akafunga mlango. Yeye akawa anataka avunje mlango aingie ndani. Akasema nigie simu yangu. Mama akamgaia simu yake. Ndo hapo akarudi nyumbani. Akasema mke wangu naomba nisamee. Simeisha. Mama kweli alizani nani amemsamee. Haya. Muda wa kwenda kazini ilikuwa saa 4. Kwa sababu mimi nitangulia kutoka hapa
Saa 4 ya usiku wewe asubuhi.
ya usiku. Haya, akaenda naye huko, kuna njia moja hivi ya nani, kuna kimchochoro. Akapita hiyo sehemu, wameenda hiyo sehemu, kuna wengine tu wamepita hapo walikuwa wanaona, walikuwa wanapiga story. Wamesimama hapo wanapiga story. Sasa yule akawa anajinyoosha, kumbe akawa na visu wapi? Mgongoni kwenye begi.
Baba wewe ndo ana visu.
Akachomoa kisu kimoja kwenye begi huku, ndo akamchoma mama. Mimi nikaa nimekaa na mdogo wangu huku, ndo polisi wakaja wakanigongea mlango. Wakasema mama yako amefariki. Ndo basi hapo.
Hela walikuwa wanagombania ni kama shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 600,000.
Ilikuwa ni hela ya nini?
Ya biashara yake tu anaifanya huko kazini kwake.
Biashara ya mama au ya baba?
Ya mama.
Pole sana.
Asante.
Na tofauti na ugomvi huo wa hela, kulikuwa kuna ugomvi mwingine tofauti?
Hapana. Hamna.
Na siku zote mlikuwa mnaishi vizuri tu kwa amani?
Kuna ugomvi tu ulikuwa unatokea, lakini sio kivile kama jana.
Hadi vijiko, sabuni. Huyu kaka mbona kaongea vizuri? Ah, wewe umeongea vizuri kakaangu, lakini hawa anatenda sio haki, hawa watoto wanakuwa. Na vitu vina thamani. Leo hii tuko mko naye kwenye ushirikiano, kesho na kesho mnasema tu. Hivi akishalala yule vitaenda vya mtumii. Amtumii. Ah. Huko kwa majua kuishi na Babu G.
Hebu sikiliza nikusaidie. Kwa hiyo ulitaka tufanyeje?
Yaani vyoandiko kwenye karatasi vitu vyote, alafu inatolewa kopi kakaangu. Ikishatolewa kopi inaenda serikali ya mtaa. Yule mtoto naye anapewa karatasi yake. Pale ana uchungu kachanganyikiwa.
Samahani kwanza.
Bila samani.
Mwandishi wa habari, naona kumetokea kidogo kama kamgogoro, lakini twende tuweke sawa. Dada yuko sahihi na tunachozungumza hapa kipo sahihi. Cha msingi, unajua wakati tunaanza huu utaratibu wa kuhama hapa, ndio maana kuna mama niliyokuwa nahojiana naye mwanzo kabla ya hapa ili tukio kufanyika. Kama huyo mwanamama angekuwepo, hivi vitu vinavyoanza kuhamishwa, tulianza na taratibu ya awali. Na hapa nasikia kuna kamnong'ono kwamba bwana sijui walikuwa wanadaiwa sijui nini na nini. Jamani, yenyewe ni majirani au kama aliyekuwa anatoa hiyo kauli ni mwanandugu, tuende kwa utaratibu, hili ni tatizo zito. Tunahitaji na nyie mtu support. Lakini ikitokea kwamba tuanze kusema alikuwa anadaiwa, mimi mwenyewe mmoja wapo na mimi ndo mhusika nilikuwa napiga simu moja kwa moja kwa wahusika, wakasema hilo tatizo sisi wenyewe limetugusa. Kwa kweli hata kama alikuwa anadaiwa, alikuwa hadaiwi, sisi tumewaachia kwa mikono yote. Tumeanzia ngazi ya wenye nyumba, tukaenda kwa mjumbe, tukaenda police post, na baadaye huyo ambaye ni meneja wake, kwa sababu alimpigia mwenye nyumba, mwenye nyumba akasema bwana, yani hakusema, hakupokea simu. Yule jamaa akasema mimi mwenye nyumba naaminiana naye moja kwa moja kama alivyonikabidhi mimi, kwa sababu tukio limenigusa na mimi naomba moja kwa moja mimi nawaachia kwa mikono yote, mfanye mnachokiweza. Kama mnahama, mnahamisha msiba, mimi nawaruhusu. Hata kama alikuwa anadaiwa, alikuwa hadaiwi, hilo ni jukumu letu. Kama kuna sauti mimi nilisikia labda anadaiwa, sijajua kama kuna mgogoro tena tofauti na hapo. Maana nimesikia kama kuna kasauti, labda sisi ndo tulikuwa kwenye mlolongo wote wa kufuatilia kibali cha kuhama. Kama mimi nitakuwa nimekosea, mtanisamehe. Kwa sababu nimeanza kuanzia A mpaka Z, mpaka yule jamaa anasema iwe anadaiwa asiwe anadaiwa. Vitu labda kama mnataka kunakili, sijajua, niwekee usisitizo, mambo mengine yote yaendelee, au kuna
Vyombo vinavyotolewa kule ndani viandikwe. Viandikwe.
Na mnataka vyombo viandikwe kwa ajili gani?
ili kusitokee na mlolongo.
Ili mtoto bakili, hili tatizo limewakumba wale watoto na athari wanazozipata wale watoto.
Mimi nahitajika staftahi, kwani hakuna mtu mwingine anaweza kunakili hapa?
Umeelewa? Ili hivi vyombo ni sasa vinahusika kwa watoto. Unajua kufiwa anaumia sio sisi, wanaumia ni watoto na wanaharibikiwa ni watoto. Umeelewa? Kwa sababu hapa safari yao akishaenda kijijini, sidhani kama kuna mmoja atakayemkumbuka hata kwa message hapa. Hakuna. Kwa hiyo akiandikiwa ndo haki yake, ndo ulisi wake.
Kama ulivyosikia hapa, mtafaruku ulitokea kidogo baina ya majirani pamoja na ndugu. Majirani walikuwa wanadai kwamba vitu hivi vya marehemu vinavyotolewa vikiwemo kitanda, kabati, vyombo viandikwe kwenye makaratasi ili watoto waweze kupata haki yao. Kwa hapa marehemu ameacha watoto wawili aliokuwa anaishi nao na mume wake, na majirani ndio walikuwa wakidai kwamba vitu hivi viandikwe ili kesho na kesho kutwa watoto waweze kupata haki yao isipotee. Na tuko na mwenyekiti wa mtaa wa Mazizini hapa, atatueleza kwa ufupi kidogo. Tumeona ndugu wa mume walikuwa wakihamisha vitu, vyombo na vitu vingine kwa ajili ya kuondoka navyo, lakini mwenyekiti amefika hapa na kuzuia kuondolewa kwa vitu hivyo. Mwenyekiti, habari?
Salama.
Tumeona umetoa agizo kwamba vile vitu vishushwe kwenye gari na virudishwe. Kwa nini?
Nimetoa agizo la vile vitu vishushwe na kurudishwa hapa kwa sababu kwanza tukio lenyewe si la kawaida lilivyotokea. Halafu pia hakuna mamlaka yoyote iliyowaruhusu wao kuchukua maamuzi ya kuondoa hivyo vitu. Kwa hiyo kiutaratibu sio sawa.
Na kwa jinsi ulivyouliza walisema hivi vitu vinapeleka kwa ndugu wa mke au wa mume?
Kwa mujibu wa maelezo yao wanasema kwamba vitu hivi vinapelekwa kwa ndugu wa mwanaume ambaye inasadikika ndio tukio hili amelifanya la kusababisha kifo cha mkewe.
Na kama serikali kwenye mtaa huu baada ya ni tukio hili mlilisikiaje na mlilipokeaje tukio hili la mauaji?
Tukio hili ni zito na tumelipokea kwa masikitiko makubwa. Miaka ya nyuma lilikuwa ni vitu vya kawaida kutokea kwenye mtaa wetu, lakini tuna muda mrefu sana tumeachana na haya mambo baada ya watu kuelimika masuala haya ya kupigana pigana, magomvi haya ya kimahusiano. Tumejitahidi kuwaelimisha tukawa tumeachana nalo kabisa hili jambo. Sasa kutokea tena limetusikitisha sana na si kitu cha kawaida kwa kweli.
Na vipi, kulikuwa kuna mashtaka yoyote yaliyowahi kufika ofisini kwako ya ugomvi baina ya watu hao wawili?
Hapana, hatujapata kupokea malalamiko ya aina yoyote kati ya hawa wapendanao kuhusiana na maisha yao kwa ujumla. Vitu hivyo virudishwe ndani. Yule ni mjumbe wangu wa serikali anaitwa Elizabeth Mdeka, na muagiza asimamie zoezi la vitu vyote kurudishwa humu ndani wakati taratibu zingine za kisheria zinafuata.
Ni taratibu gani ambazo zinafuata sasa hivi?
Hatuna sasa hivi nadhani kwa tukio lililojitokeza kuna uchunguzi wa jeshi la polisi, kuna swala la daktari kuprove hilo tatizo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo michakato hiyo inaendelea. Sio sawa wao kujichukulia uamuzi wa kubeba vitu na kuhamisha kuvipeleka kwa ndugu wa mwanaume ambaye amefanya tukio la namna hiyo la mauaji.
Hatua ya kutoa vitu hapa na kuhamisha kabisa ni unaichukulia kama nini? Ni kama sehemu ya kuficha ushahidi au kumficha?
Ni kweli ninachukulia kama ni sehemu ya kuficha uhalisia wa jambo lenyewe. Sio sawa sawa kisheria kujichukulia maamuzi mikononi mwao.
Msikilizaji wa Wasafi FM pamoja na mtazamaji wa Wasafi Media, kama unavyoona kina mama wa eneo hili wakirudisha vitu ndani vya marehemu. Bado tuko eneo la Mazizini huku Ukonga jijini Dar es Salaam. Tuko kwenye tukio ambalo inasadikika mume amemuua mke wake, na hivyo ndugu wa mume walikuwa wakijaribu kutoa vitu hivi na kuondoka navyo. Hivyo kwa amri ya mwenyekiti wa mtaa ameagiza vitu hivi virudishwe ndani, na kama unavyoona hapa ni kina mama wakirudisha vitu vya marehemu ndani.